Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunaona kuna mabinti wawili hapa alikuwa analeteana songo mbingo hadi sio poa bwana. Na huyu binti mwingine alikuwa anadai kuwa mwenzake ni maskini sasa, lakini bidada alikuwa anamwambia hapana bwana, usijaribu kunizungumzia hivyo mimi vibaya pamoja na mamangu. Sasa pamoja na mamako wewe nyewe wote pamoja na mamako ni maskini wakubwa nyie. Mmetoka zenu huko mtaani mmekuja kumdanganya danganya babangu, si mmemloga nyie? Yaani hata sielewi wewe na mamako, yaani si mkoje? Mimi siwataki hapa nyumbani, inabidi muweze kuondoka. Lakini bidada akamwambia usimseme hivyo mamangu, akasema mamako ni malaya. Alikula kofi moja tamu sana. Sasa akasema unanipiga kofi? Sasa ndio nakupiga kofi kwa sababu gani unasema mamangu ni malaya? Mamangu sio malaya. Akasema ndio unanipiga kofi. Sasa uweze amini kwamba kama ameshikana pale nikichapwa, ni kudadeki nakuwa leo. Puze. Sasa wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja dingi hapa. Sasa nini kinachoendelea? Akasema mpuzi kudadeki ananipiga mimi kibao. Nataka nimfundishe adabu, niacheni nimfundishe adabu. Aisee, unaambia bidada alikuwa anamzuka kinoma noma bwana. Basi bwana, huu ulikuwa ni utangulizi wa picha yetu. Inaenda kwa jina. Basi bwana, mzigo wetu unaanza rasmi, tunamwona nani? Tunamwona ubidada anaenda kwa jina la Face bwana. Sasa unaambia ubidada maisha yao ni ya kimaskini kinoma noma, na yeye anaishi zake wapi? Anaishi zake huku mtaani bwana. Sasa hapa alikuwa kwenye harakati zake za kila siku, uweze amini kwamba kuna mwamba akawa ametimba pale kwa ajili ya kumzuia nani? Kumzuia bidada bwana. Sasa bidada anashangaa, wewe mbona unanizuia? Akamwambia kudadeki zako wewe, hebu sogea hapa ni wewe. Na huyu mshikaji alikuwa na mwenzake bwana. Sasa akawa amemzuia pale bidada, na mshikaji akawa anadai kuwa anataka aweze kuondoka na bidada. Bidada akamwambia hapana bwana, mimi nimetumwa na mama, nenda nikampelekee dawa, kwa nini mpate kuniacha? Sasa masuala mamako mimi ananihusu nini? Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Ogu bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ni msumbufu kinoma noma hapa kitaa. Ni kwamba hapa mtaani yeye ndio kontawa bwana. Sasa kwa siku zote amekuwa akimsumbua sumbua bidada na alikuwa akidai kuwa anamtaka, lakini bidada akasema hapana bwana, mimi siwezi nikaa na wewe bwana. Naomba mpate kuniacha. Mimi mamangu anasubiria dawa. Lakini moja kwa moja nilikuwa mshikaji akamsukuma akasema kudadeki zako enda kuchezesha kichapo. Naomba mpate kunielewa, nikwambia siku ya leo naondoka na wewe. Bidada kanaondoka, alimshikaji likamvuta bidada, alimpa ngumi moja hivi ya maeneo. Akasema, amepiga nyeti nini kiongozi, amepiga nyeti, amepiga nyeti, amepiga nyeti. Nyeti wewe kudadeki zako kamata yule. Sasa unaambiwa mshikaji alimtoa nduki kinoma noma. Sasa ni kwa mshikaji alipigwa ngumi moja hivi ya nyeti hadi sio poa bwana. Bidada alitoka nduki, maana alijua hapa akimkamata ni halali yake bwana. Sasa kwa mshikaji tu, jamani nyeti zangu jamani, nyeti yangu jamani, jamani nyeti, nyeti, nyeti jamani. Nyeti yangu tayari ishabebwa jamani, nyeti yangu. Sasa unaambia mshikaji alijisikilizia maumivu hadi sio poa bwana. Bidada alitoka nduki akaona hapa haitoshi, avue ndala. Ni nduki moja kwa moja hadi wapi? Hadi huko nyumbani kwao bwana. Sasa hapa ndio sehemu yao yenyewe wanaishi. Na huyu hapa ni nani? Ni mama yake. Akamwambia mama, samani bwana, nimechelewa kidogo, nilikuwa nimekutana na kasumba huko njiani. Basi moja kwa moja kwa mama yake akamwambia akafanya akamletee maji. Moja kwa moja kwa bidada kama ingia zake ndani pale kwenda kumletea nani? Kumletea mama yake maji bwana. Sasa kama nilivyokuambia ni kwamba hawa hapa maisha yao ni ya kimaskini kinoma noma, na huyu hapa mama yake ni kwamba anaumwa hadi sio poa bwana. Kwa hiyo huwa anatumia dawa ili kuweza kutuliza maumivu, maana ndio hivyo ni kwamba hela yenyewe ya kwenda kutibiwa hospitalini hana bwana. Basi baada hapo ni kwamba bidada ilibidi afanye, ilibidi aweze kukaa zake pale, lakini mwanamama akanamuuliza vipi mwanangu, shida nini? Mbona umekuja kinyonge kinyonge? Kuna tatizo gani? Akasema mama, ni wale vibaka Ogu mama, Ogu. Mwanamama akashangaa, ilibidi kwanza apige kwanza fundo la maji. Akasema Ogu, Ogu tena mfanyeje mwanangu? Mbona sikuelewelewi? Bado anakusumbua sumbua yule mpuzi. Hivi huyu kijana anataka nini kwako mwanangu? Anataka kubake, si ndio? Aisee, uweze amini kwamba mwanamama akaa anasikitika kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba binti yake amekuwa akisumbuliwa sana na nani? Na yule mshikaji Ogu bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada hapa alikuwa anamuonea huruma mama yake hadi sio poa bwana. Basi akawa anamkumbatia mama yake na kuanza kumtuliza, maana ndio hivyo ni kwamba mama yake hapo alipo anaumwa na inabidi aweze kwenda hospitalini, lakini ndio hivyo ni kwamba pesa za kuweza kumpeleka mwanamama hospitalini ndio hizo ni kipengele bwana. Sasa basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamwona nani? Tunamuona ubidada. Ubidada aenda kwa jina la Chioma bwana. Sasa uweze amini kwamba wakati moja kwa moja kama kutimba nani, ametimba dingi yake. Unaambia Chioma yeye maisha yao ni mazuri kinoma noma, ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda bata hadi sio poa bwana. Sasa basi dingi akawa ameangalia kule mezani akawa anashangaa, we vipi Neema yuko wapi? Mbona simjamuona Neema? Hasa ameondoka zake bwana, nimemtimua. Aisee, uweze amini kwamba ubidada bwana amemtimua nani? Amemtimua mfanyakazi bwana. Kama nilivyokuambia huyu bidada ni njunji hadi sio poa bwana. Yaani ana madharau, anawadharau maskini eti kisa wenyewe wana pesa, sijui wenyewe wana nini, kwa anaona maskini kama takataka tu. Na hichi kitendo uweze amini kwamba dingi alikuwa amejisikia vibaya hadi sio poa bwana. Kana muita Neema, kana najua labda ni utani, lakini bila kumwambia wewe unafikiri baba mimi nakutania? Sikutani, nimemtimua huyo mpuzi bwana, alichelewa kunipikia chai asubuhi. Unasemaje wewe mtoto wewe? Hivi una shida gani wewe mtoto? Nini kinachokusumbua Chioma jamani? Hivi utaishi na nani wewe kwenye hii dunia? Kila mtu unaishi naye wewe ni mbaya. Kila mtu unaishi naye wewe ni mbaya. Acha hizo tabia mwanangu, sio vizuri unavyofanya. Kumbuka babako mimi sipendi hizo tabia zako unazozifanya. Sasa Neema alikuwa na kosa gani la kuweza kumfukuza eti kisa amechelewa chai? Akamwambia baba, lakini akasema hebu tulia kudadiki zako wewe. Masuala kunipanda kichwani mimi sipendi kabisa. Mimi Neema ndio niliyemwajiri hapa ndani, sio wewe uliyemwajiri. Wewe umetoa wapi maamuzi ya kwanza kumfukuza Neema humu ndani? Sasa ni kwa bidada alikuwa haelewi bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba kama ameinuka zake akamondoka zake bwana. Dinga kana shangani anaongea litoto lenyewe ndio kwanza linaondoka zake. Sasa ni kwamba hii toto lina kiburi hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunakuja zetu huku Uswahilini, tunamwona nani? Tunamuona hapa mamake na nani? Mamake na Face bwana. Sasa na leo moja kwa moja ni kwamba Face alikopo zake wapi? Alikopo zake dukani bwana. Sasa mwanamama ilibidi amfuate Face. Sasa uweze amini kwamba mwanamama alipitiwa na gari.
Pale pale moja kwa moja ni kwamba mwanamama alikata moto bwana sasa. Na uweze amini kwamba mtu aliyeweza kumgonga alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyu mzee bwana. Ilibidi moja kwa moja waweze kumchukua mwanamama aweze kumwaisha wapi? Aweze kumwaisha hospitalini. Uweze amini kwamba alipofika huko hospitalini ni kwamba kuna mambo mengine akawa ameweza kujitokeza. Ni kwamba daktari baada ya vipimo aliweza kubaini kuwa mwanamama ana uvimbe wapi? Ana uvimbe tumboni bwana. Na hapo moja kwa moja inabidi afanye aweze kufanyiwa operation, maana ndio hivyo ni kwamba yuko kwenye hatari hadi sio poa bwana. Na ili mwanamama alikuwa analitambua ni vile tu alikuwa ana pesa ya kuweza kufanyiwa huo operation bwana. Na hapa daktari aliendelea kumgusia kuwa inabidi afanye haraka haraka aweze kufanyiwa operation bwana. Na hapa kuna dawa alikuwa anamwandikia, lakini mwanamama akasema hapana, usiniandikie mimi hizo dawa, mimi sina pesa kabisa za kuweza kulipia hizo dawa. Mzee akana shangaa, yaani mtu anaumwa anasema hana pesa za kuweza kulipia hizo dawa. Daktari akamwambia ni muhimu hizi dawa, kwa sababu gani wewe hapo ulipo na uvimbe, inabidi utumie hizi dawa kama una hela kuweza kufanyiwa operation. Basi moja kwa moja ni kwamba Dingi akasema daktari, hebu muandikie moja kwa moja hizo dawa bwana, mimi ndalipia. Siwezi amini kwamba mzee alidai kuwa mwanamume aweze kuandikia hizo dawa, na moja kwa moja ni kwamba yeye ataweza kulipa. Na uwezi amini baada ya muda ni kwamba mzee alichokifanya ilibidi amchukue nani, amchukue mwanamama hapa na moja kwa moja aweze kwenda naye nyumbani kwake, maana ndio hivyo ni kwamba daktari alimshauri mzee kuwa mwanamama hapo alipo hayupo sawa hata kidogo, kwa anahitaji uangalizi wa hali ya juu kinoma noma bwana. Kwa hiyo Dingi ni mtu safi kinoma noma, ilibidi afanye aweze kumchukua mwanamama pamoja na binti yake na moja kwa moja aje naye hapa, aje naye huku nyumbani kwake bwana. Kana akaribisha akamwambia hapa ndio nyumbani kwangu na mimi moja kwa moja naishi na nani? Naishi na binti yangu. Sasa uweze amini kwamba alikuwa anafurahi kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba bidada Chioma bwana. Sasa uweze amini kwamba Chioma na madharau kinoma noma, kana angalia tena, maskini maskini hawa ametoka wapi? Mzee basi moja kwa moja akamtambulisha akasema huyu hapa ndio binti yangu, aenda kwa jina la Chioma. Sasa uweze amini kwamba akawa anamsalimia Chioma pale, lakini Chioma mwenyewe ni kwamba alikuwa amekaza, yani hataki kuzungumza na mtu yeyote bwana. Sasa unaambia na madharau tu, akawa anaangalia na wapandisha na washusha, akasema hebu wasalimie wageni bwana, mbona kwa hivyo wewe? Lakini ndio ni kwamba litoto lenyewe likawa liko busy kufanya kuchezea zake simu. Mzee akaona sio mbaya bwana, akamwambia hebu twendeni niwaoneshe chumba chenu cha kuweza kupumzika bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwamba akawa anaondoka kwenda kuangalia chumba, huku bidhaa Chioma akawa anashangaa, tena maskini maskini amfuata nini tena hapa? Mbona anaokota okota tu watu analeta hapa nyumbani. Basi bwana tunaona kitime fulani hivi tunamuona mzee hapa kama ametulia zake na alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba Chioma. Chioma akamwambia baba, hivi wale maskini ni wakina nani? Akasema wale nimewasaidia. Umewasaidia? Umewasaidia kivipi? Hebu wafukuze. Akasema siwezi nikawafukuza watu nilioweza kuwasaidia. Akasema kivipi baba? Hebu chagua kati ya mimi na hao maskini nani abaki humu ndani? Akamwambia hivi Chioma, Chioma, Chioma una shida gani wewe? Nimeshakwambia hivi hao mimi nimewasaidia. Inabidi uache wakae humu ndani. Akasema baba, mimi siwataki humu ndani, naomba pate kuwafukuza. Haiwezekani toka amekuja hawa maskini humu ndani, hali ya yao imechange kabisa. Yaani humu ndani mnanuka. Naomba pate kuwatoa. Sasa uweze amini kwamba mtoto ni ana madharau kinoma noma, anadai kuwa bidada nani, bidada Face pamoja na mamake wananuka kinoma noma. Lakini mzee alichokifanya hapa ilibidi afanye aweze kumtimua Chioma, aweze kusepa zake. Na kana shangaa mzee, hivi mtoto ana shida gani huyu? Na uweze amini kwamba mtoto amekuwa akimuumiza mzee kichwa hadi sio poa, na kwamba mzee anashindwa hadi kufanya kazi. Basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mzee hapa akiwa nani, akiwa na Face. Na leo hii moja kwa moja alikuwa ametimba zao wapi? Huku Uswahilini, huku mtaani. Walikuja kuchukua nguo za nani, za Face pamoja na mamake bwana. Kwa mzee aliona fanyeje aweze kumsindikiza Face aje achukue nini, aje achukue nguo. Lakini ndivyo ni kwa mzee kana shangaa mazingira hapa. Ni kwa mazingira hapa alikuwa ni hayashawishi kabisa kuishi watu yani. Kwa mzee kana anaona hii noma kweli. Basi moja kwa moja ni kwa bidada kama ameingia zake ndani, kama amechukua zake begi, ila anatoka uweze amini kwamba ugu pamoja na mwenzake akawa ametimba. Akasema hebu njoo hapa wewe, mara ya mwisho ulinipiga nyeti wewe, kuna deki zako. Yaani unanipiga mimi nyeti? Leo hii kuna deki lazima nikutafune kitumbua leo. Leo lazima nikunjunje. Bidada akamwambia hapana, naomba upate kuniacha nachelewa. Unachelewa vipi wewe? Hebu mbebe wewe twende naye leo mageto. Mzee akasikia sauti huku, ilibidi moja kwa moja mzee aweze kuwahi bwana. Si ni kwamba mimi ambapo nataka mbebe bidada bwana, sasa wangu wangu. Mzee akatimba hapa. Sasa nini kinachoendelea hapa? Nyie vijana nini kinachoendelea hapa? Bidada nataka aondoke, akamshika akasema hakuna kuondoka wewe hapa. Mzee nini? Nini wewe unataka kutukimbizie kindege hapa? Kuhusu haya. Naomba mpate kutulia zako. Mzee akamwambia nyie vijana mbona mnakuwa mna adabu? Huyu ni mtoto wa kike. Kwa nini mnamfanyia hivyo mnavyotaka mfanyie? Naomba usiingilie mzee. Huyu binti alinipiga mimi nyeti yangu. Unajua machungu ya nyeti wewe? Kama hujui machungu ya nyeti, hebu nenda kule YouTube, nenda kasearch wimbo wa Kamba Zedoni unaoitwa Nyeti. Hapo ndipo utajua machungu ya nyeti yapoje. Huyu mtoto wa kike mimi ameniumiza sana huyu. Haiwezekani yani nyeti yangu sasa sitaki ichezewe kabisa mimi. Asema kweli bwana, sasa hakuna kuchezea nyeti. Au wewe mzee unataka nini? Unataka nini tukupasue na hili jiwe? Asema kijana wangu, au maswala si ya nyeti, siji maswala ya Kamba Zedoni. Sasa tutaweza kuyashughulikia baadaye bwana. Nachotaka sasa hizi tuweze kulimaliza hili swala bwana. Kwa nini lakini unataka kufanya kitendo cha namna hiyo, umchukue mtoto wa watu? Kwa hiyo ukimchukua mtoto wa watu ukienda kumtafuna huko ndio hizo nyeti zako zitaweza kurudi. Inabidi kijana sasa uweze kujipenda mwenyewe. Jipende mwenyewe kijana. Na kama hiyo nyeti yako unataka isichezewe kijana wangu, hebu itunze bwana. Akasema kwa unasemea nini mzee? Asa ndio mimi nataka nikupe milioni 1 hapo, uende ukaenjoy, ukajipende mwenyewe huko, ukaenjoy. Ukale bata huko. Akasema mzee, uko serious kweli unataka unipatie hiyo milioni 1? Ni kweli nina shida na pesa bwana. Nataka niende nikajipende mwenyewe huko. Maana si unajua tena Kamba Zedoni ameachia wimbo kule unaitwa Nyeti. Akasema yeye unasemeje? Akasema ndio, ameachia wimbo Kamba Zedoni unaitwa Nyeti. Kwa hiyo nataka niende nikajipende mwenyewe huko bwana. Kwa hiyo kama kuna hiyo milioni 1 wewe nipatie, nende zangu nikaenjoy huko. Sasa uweze amini kwamba Dingi akawa ametoa milioni 1 pale, kama amempatia nani? Akawa amempatia kijana hapa. Sasa ni kwamba kijana alifurahi kinoma noma, akasema kama kupenda bora nijipende mwenyewe. Ase mzee, we noma sana mzee, umecheza kama pere hapa, ngoja nikajipende mwenyewe bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akawa amefanya ameweza kulizika bwana kile kiasi cha fedha, na mzee moja kwa moja kama amemchukua bidada moja kwa moja kama amefanya akawa anaondoka zao bwana. Asema mwanangu, tumepata zetu pesa, hebu tuende zetu huko YouTube tukasikilize wimbo wa Kamba Zedoni wa Nyeti huko. Ase unaambia miamba alitoka nduki kinoma noma. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada nani? Bidada Chioma hapa, na hapa alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na rafiki yake. Uweze amini kwamba bidada Chioma alikuwa anadai kuwa huku nyumbani ameletewa nini? Ameletewa machokola, sio mtaani huko. Yaani wametoka amefika hawa machokola hapa nyumbani, ni kwamba hali ya hewa imebadilika kabisa. Ni kwamba yeye anachoka hadi sio poa bwana. Ni kwamba muda wote amejifungia tu chumbani, hataki kutoka huko nje. Kwa sababu gani? Yaani hali ya hewa imekuwa ni mbaya hadi sio poa bwana. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada Face hapa kama moja kwa moja amemfuata nani? Amemfuata mzee. Na mzee hapa alikuwa anaenda zake kazini. Basi Face akamfanyaje? Akawa amemsalimia pale mzee na akawa amemtakia kazi njema bwana mzee huko anakoenda. Sasa huwezi amini kwa mzee alishangaa kinoma. Ni kwamba binti yake hajawahi kufanya hivi hata siku moja bwana, lakini huyu mtoto tu aliweza kumchukua huko mtaani na kumsaidia, ndiye anayemfanya, ndiye anayemtakia kazi njema huko anakoenda. Sasa huwezi amini kwa mzee alijikuta anampenda sana huyu binti. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunaona familia hapa ikiwa imekusanyika na moja kwa moja ni kwamba kwa wanapiga nini? Wanapiga zao msosi bwana sasa. Lakini huwezi amini kwamba huyu bidada Chioma yeye akawa yuko busy huko anafanyaje? Anaongea zake huko live huko TikTok kwa sasa. Na hichi kitendo Dingi alikuwa kipendi hata kidogo. Mwanamume akamwambia Chioma, hivi ungekula kwanza ndio uanze kufanyaje? Ndio uanze kuendelea na shughuli zako. Lakini mzee akamwambia hebu achana naye bwana. Ni kwamba huyu mtoto sijui ana tabia gani huyu mtoto bwana. Sasa vipi swala lako la kuweza kufanyiwa operation imekweje kweje? Mwanamume akamwambia hamna shida, ndalifanyia kazi. Si unajua tena mimi sina kiasi cha fedha. Kwa hiyo nitatafuta pesa, nikipata pesa basi moja kwa moja nitaenda kufanyiwa operation. Mzee akamwambia usijali bwana, kwamba mimi moja kwa moja nitalipia nini? Nitalipia bili zako zote za matibabu na utakaa sawa bwana. Sasa uweze amini kwamba mzee siku ya leo hii alijitolea kulipa matibabu ya nani? Ya mwanamama bwana. Hadi bidada mwenyewe akawa anashangaa sasa, baba nini? Mwanamama akasema jamani, nashukuru jamani, nashukuru jamani baba. Sasa uweze amini ni kwamba mzee hapa alikuwa amejitolea bwana kuweza kufanya kwenda kumlipia mwanamama matibabu yake. Bidada akasema hapana baba, kivipi? Mbona ajali ya maskini maskini? Yaani unataka utoe pesa zako uweze kumtibia huyu mwanamke kivipi kivipi? Ah baba, mimi sijapenda hata kidogo bwana. Kwani ufanye hivyo? Akasema naomba utulie bwana, mimi ndio mwenye maamuzi na mimi ndio mwenye pesa. Wewe huwezi ukanipangia hata kidogo bwana. Na Face alikuwa anamshukuru kinoma noma, kwa sababu baba, kiukweli tunakushukuru sana. Kwa sababu msio na wasiwasi bwana. Ni swala la kawaida tu hili. Ni kwamba tu wewe jiandae moja kwa moja utaenda kufanyiwa operation bwana. Sasa huwezi amini kwamba bidada huko alikuwa amenuna hadi sio poa bwana. Huku mwanamume ndiye alikuwa anaendelea kushukuru, hakuamini na hakutarajia kuwa siku moja huu mzee atafanya atakuja msaidie kwa kiasi kikubwa namna hii bwana. Sasa ni kwamba alikuwa anashukuru hadi sio poa bwana, kwa mzee alifanya wema kuweza kuwasaidia hawa maskini bwana. Basi bwana, na baada hapo uweze amini kwamba bidada alikuwa anaendelea kuweka chuki kwa nani? Kwa bidada hapa Face bwana. Kanambia ni nyie mmemloga babangu, si ndio? Mmemloga babangu na auliza nyie. Mmemfanya babangu ndondocha. Yaani kila kitu nyie mkikitaka babangu anakifanya. Hivi kwa nini nyie naombeni mpate kuondoka? Lakini akamwambia hapana bwana, babako ni mtu mzuri. Tofauti na wewe, wewe una roho mbaya bwana. Babako ni mtu mzuri ndio maana anatusaidia. Sasa kwa mimi na roho mbaya, si ndio? Mimi na roho mbaya, mimi yani hivi nyie maskini mkoje mkoje nyie? Mnachukuliaje sisi na baba yetu? Yaani toka amefika humu ndani kwanza harufu ya humu ndani inanuka nuka. Yaani nyie maskini sikia sasa ne, naomba mpate kutulia bwana. Vipi? Kama mnanitukana naomba mpate kunitukana mimi, lakini usiweze kumtukana nani, usiweze kumtukana mamangu. Anasema kwa unanijibisha naye mimi, si ndio? Yaani wewe upo kwenye nyumba yetu bado unanijibisha mimi. Hamna hela alafu mnakuwa unanijibisha nijibisha mimi. Mpuzi wewe kalungu yeye, hebu toka zako hapa kwanza unanitia hasira. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidaa kama mfanye kama ametulia zake pale. Aisee unaambia bidaa ni wa moto hadi sio poa bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba siku kadi zilivyokuwa zinazidi kwenda ukaribu wa mzee pamoja na nani na Face ulikuwa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma. Yaani uweze amini kwamba mzee alijikuta anampenda kinoma noma Face bwana. Sasa huku moja kwa moja tunamuona Chioma kana nuna na kasirika. Hapo muona Face anaongea na babake wanacheka. Ni kwamba yeye Chioma hajaigi kaa hivyo na kucheka na babake. Ni kwamba babake saizi anamjali Face kuliko nani? Kuliko yeye. Ni kwamba alikuwa anakasirika kinoma noma anavyoona wanapiga story pale, wanacheka, wanafly. Hichi kitendo kilikuwa kinamkera, ndiye alikuwa anazidi kuongeza sumu kinoma noma na kuweza kumchukia nani? Kumchukia bidada Face. Anachukua nini? Anachukua nafasi yake. Basi bwana, uweze amini tunamuona Face kama ametulia zake leo huku jikoni. Akanafanya akanafanya fanya usafi. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Chioma bwana. Akasema njaa inaniuma, kwanza mmepika nini? Akamfika kule jikoni akaona hajapika chochote. Akamwambia kudariki zako, hebu pika chakula haraka haraka. Maskini wakubwa nyie. Hebu fanya haraka nipikie chakula niletee kule chumbani. Na baada hapo moja kwa moja akawa ameweza kuondoka. Lakini ndio hivyo, ni kwamba Face haya mambo ameyazoea bwana, ni vitu vya kawaida kwake.
Hivyo unajua tena kule mtaani wenyewe maisha haya ameshazoea sana, ni maisha ya kawaida sana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mzee hapa akaa moja kwa moja anafanya shughuli zake hapa kama kawaida. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Face bwana, aliona moja kwa moja aweze kufanya aweze kumletea mzee kinywaji bwana. Sema mzee akasema nini? Nimeletea maji. Akasema ndio nimekuletea maji hapa mzee, na kama hutojali naomba niweze kusaidia. Akasema unaweza lakini? Sasa ndio naweza bwana. Sasa uweze amini kwamba Face moja kwa moja akaa amedai anataka fanya aweze kumsaidia mzee. Mzee akasema basi kama unaweza kusoma basi moja kwa moja naomba ufanyeje? Uweze kunisomea hayo maandishi na moja kwa moja mimi nakuwa nafanya nakuwa naandika huku upande wa pili bwana. Sasa uweze amini kwamba Face moja kwa moja kama ameanza kufanya kumsaidia mzee. Anasoma pale maandishi na moja kwa moja ni kwamba mzee anaandika. Sasa uweze amini kwamba mzee alikuwa na fly kinoma noma. Ni maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa anatamani hata binti yake siku moja aje kuwa kama nani, aje kuwa kama Face, amsaidiage kazi zake mbalimbali, lakini ndio hivyo ni kwamba binti yake mwenyewe ni njunje hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Face siku ya leo moja kwa moja alikuwa ametembelewa na nani? Ametembelewa na huyu rafiki yake anaenda kwa jina la Jeni bwana. Sasa uweze amini kwamba Face akawa anaelezea matatizo yake yote kwa nani? Kwa huyo Jeni, na akawa anadai kuwa siku ya leo hii lazima aweze kumfundisha adabu nani? Kumfundisha adabu bidada Face bwana. Si bidada akamwambia hamna shida bwana, leo nataka tukafundisha adabu ako kama maskini ako kakalungu yeye bwana, sikana kusumbua sumbua. Sasa leo hii nataka nikafundishe adabu bwana, wewe unakachekea chekea. Akasema wewe acha tu, yani ndio maana nimekuita rafiki yangu leo hii tukanyoshe bwana. Akasema twende zetu. Aisee, basi moja kwa moja ni kwamba kama ameinuka na moja kwa moja kwenda kumfuata nani? Kumfuata bidada Face bwana. Bidada Face kama ametulia zake hapa, hana hili wala lile, ajui kuwa tayari wameshamfingia hapa. Aisee, uweze amini kwamba kama ametimba hapa bidada nani? Bidada Jeni pamoja na bidada Chioma bwana. Sasa kasi ndo kama maskini kenye ulikuwa unasema kananuka nuka. Akasema ndio haka hapa. Sasa leo tumekuja na spray tukapulizie leo hadi kaache kunuka. Aisee, moja kwa moja kwa bidada akaanza kumpulizia nani? Akaanza kumpulizia hapa bidada Face yale maspray bwana. Akasema kudadeki zako nataka ukimbie, ukimbie uende wapi? Leo hii tunakupiga hii spray hadi ukome kudadeki zako uache kunuka. Sasa umpate kuniacha, kwa nini mnakuwa hivyo nyie? Hivi shida yenu ni nini? Akasema eti shida yetu ni nini? Maana wewe hujui shida yetu ni nini? Unanuka wewe. Akasema nanuka vipi? Sio vizuri unavyofanya Chioma. Kwa nini unakuwa unafanya hivi? Mbona unakuwa una tabia mbaya hivi? Unamuita rafiki yako afu unanifanyia vitendo vya ajabu kama hivi. Akasema eti sio vizuri Chioma, unamuita rafiki yako aje anifanyie kitendo cha namna hii. Wewe mpuuzi nini kudadeki zako? Hebu cheka anavyotia huruma. Hebu toka hapa unanuka. Wakawa ameendelea pale kumpulizia ile spray bwana. Bidada kaamua ajifungie zake wapi? Ajifungie ndani zake ndani. Akasema kamejifungia ndani. Kana bahati yani leo nikukavuta vuta hizo nywele yani leo hii kangekoma hadi kukoma. Akasema rafiki yangu umenifurahisha bwana. Hao ndio mambo sasa eh. Na bado ipo siku nyingine tutakafundisha tena adabu. Basi bwana, baada ya muda tunamuona Chioma hapa akamfanya akawa amefungua zake mlango. Maana ndivyo alikuwa chumbani kwake bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja tena bidada bwana, kana anaendelea kupulizia ile spray. Asiwezi amini kwamba alisukumwa kule. Bidada Face leo alikasirika, akamwambia wewe mpuzi nini unachokifanya? Akasema yani unanisukuma mimi kudadeki zako wewe kama maskini maskini kalungu yeye wewe. Hebu njoo hapa, njoo hapa. Sasa hivi Chioma, wewe shida yako ni nini? Wewe nini unachokitaka wewe? Kuna kitu unakitaka kutoka kwangu, si ndio eh? Siku zote nimekuwa nikikuvumilia lakini leo siwezi nikakuvumilia leo. Leo ukiendelea vya kuniletea letea nitakutezea kichapo. Kwa sababu eti leo ukiendelea vya kuniletea letea nitakuchezea kichapo. Unichezee kichapo mimi kudadeki zako wewe. Yaani wewe pamoja na mamako ni wachawi, wachawi wakubwa nyie. Tena na huyu mamako ni malaya malaya huyo amemlagai babangu kudadeki zake huyo. He, ipo siku nitamfundisha adabu. Ameutoa malaya yake huko mtaani, anakuja kumdangia babangu ili aweze kumsaidia. Akamwambia hebu acha kusema hivyo Chioma, kwa sababu ni uongo. Mamako ni danga yule, alikula kofi. He. He, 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 he. Nimekwambia sitaki umzungumzie mamangu. Sasa kudadeki unanipiga mimi kofi. Leo ndakufundisha adabu, uweze amini kwamba kama amekamatana pale sasa alikakunja pale kudadeki. Mzee kama amekuja pale sasa nini kinachoendelea nyewe watoto? Sasa baba kachawi. Ah, kachawi kudadeka amenipiga kibao mimi baba kafukuze. Bida akasema hapana bwana, namsema mamangu anasema mamangu ni danga. Mzee akasema nini? Tabia gani mnayoionyesha? Akasema hivi Chioma una shida gani wewe mtoto wewe? Una shida gani? Akasema baba, yani wewe unaacha kunitetea mimi mtoto wako unawatetea hao maskini. Kwa nini baba lakini? Huyu mwanamke amekupa nini wewe baba wewe? Sasa mtoto hivi kwa nini una tabia mbaya hivyo wewe? Hivi una shida gani wewe? Kwa sababu mimi na tabia mbaya. Kati ya mimi na nani mwenye tabia mbaya? Umeokota maskini maskini huko umeleta hapa nyumbani kwako afu unawajali kuliko hata mtoto wako. Afu unasema mimi na tabia mbaya. Na tabia gani mbaya? Nao maskini maskini mimi nakwambia baba, sitawaacha hao. Lazima niwatimue kwenye hii nyumba. La sivyo mimi ndo ndaondoka kwenye hii nyumba nikuache peke yako. Alikula kofi. He. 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 Unaongea na babako hivyo mtoto? Una akili kabisa. Kwa sababu unaongea na babako kama unaongea na mtoto mwenzio, si ndio? Umekosa nidhamu wewe mtoto wewe. Umekosa nidhamu. Hebu ondoka hapa kudadeki zako. Asiwezi amini kwamba Dingi siku ya leo hii alivunja ukimya, aliona huyu mtoto akiendelea kumchekea chekea huyu, siku moja atakuja mpande kichwani bwana. Siwezi amini kwamba Dingi alimlatua kofi moja hivi matata hadi sio poa bwana. Kwa bidada mwenyewe hata amini. Sasa na uwezi amini baada ya muda ni kwamba familia waliweza kukaa chini na moja kwa moja ni kwamba waliweza kumaliza tofauti zao bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba mzee alitaka moja kwa moja ugomvi uweze kuishia hapa bwana. Sasa alimtaka Mtoto wake aweze kufanya aweze kuomba msamaha kwa nani? Kwa mwanamama bwana, maana ndio ni kwamba alikuwa amemtukana mwanamama, alikuwa amemzungumzia vibaya bwana. Na bidada huwezi amini kwamba alikuwa amemuomba msamaha mwanamama, na tofauti zao akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kuzimaliza. Na mzee naye akusita kuweza kumuomba msamaha nani? Kumuomba msamaha mwanamama, na kana muomba kuwa anaomba aweze kufanya aweze kumsamehe mtoto wake. Mwanamama akasema mimi sina kinyongo kabisa na mtoto wako, mimi najua kabisa binti yako ni mtoto mdogo tu, na ndio maana sikuweza kutilia manani sana bwana. Ni kitu cha kawaida sana kwa watoto kama hao. Kwa mimi nachomsihi tu binti yako achana na hizo tabia mbaya, hizo jeuri hizo, aweze kuachana nazo kabisa bwana. Sio vizuri hivyo anavyofanya, say noma sana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona hapa Chioma akawa ametulia zake hapa, na alikuwa na chati chati bwana, ulikuwa ni usiku wa manane. Uweze amini kwamba umeme ulikuwa umekata. I say ni kwa bidada alichanganyikiwa kinoma noma baada ya umeme kukata. Sasa mambo gani haya sasa? Na radi zikawa zinapiga moja kwa moja, ilibidi bidada aweze kutoka na kwenda kufanya nini? Kwenda kuwasha umeme bwana. Lakini wakati anatoka pale kama amekutana na nani? Akawa amekutana na bidada Face bwana. Na radi zikawa zinapiga pale, bidada akawa anachanganyikiwa kinoma noma bwana. Sasa unaambiwa bidada Chioma na udhaifu wake mmoja hivi, anaogopa radi hadi sio poa bwana. Sasa hususan mvua ikiwa inanyesha anaogopa hadi sio poa bwana. Kwa kana analia kinoma noma bwana, ukizingatia umeme umekata afu na radi zinapiga, ni kwa bidada alichanganyikiwa hadi sio poa bwana. Na moja kwa moja ni kwa bidada Face ilibidi aweze kufanya wema na kumchukua bidada Chioma aweze kufanya aweze kumleta huku chumbani bwana. Sasa akana mbembeleza pale na kana mwambia aweze kufanya aweze kutulia, maana ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa na mawenge hadi sio poa, ni kwamba alikuwa anaogopa, yani pamoja na jeuri zake zote hizo huwezi amini kwamba anaogopa radi, yani radi inamzingua hadi sio poa bwana. Na huyu bidada hii hali imekuwa ikimsumbua toka akiwa mtoto bwana, ni kwamba huwa anaota ndoto za ajabu ajabu. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi tunamuona nani? Tunamuona bidada Chioma hapa akawa na chati chati. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Face, akamwambia Chioma, vipi umeamkaje? Hasa wewe toka huko, eti kisu umenisaidia siku ya jana ndio unakuja unaanza kusema sijui nimeamkaje. Unafikiri labda nitakushukuru? Nitakushukuru eti kisu ulinisaidia. Wewe mpuzi nini wewe? Ile ni hali tu ya kawaida huyu inanikuta bwana, na mwisho wa siku nakaa sawa bwana. Usitegemee kwa mimi nitaweza nikakushukuru wewe. Kalungu yeye maskini maskini wewe. Akamwambia hebu toka hapa unanuka. Basi moja kwa moja bidada Face ilibidi afanye aweze kuondoka zake. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena tunamuona bidada Chioma kana anafanyaje? Anasoma soma hapa huku anachati. Wakati moja kwa moja tunamuona bidada nani? Bidada Face akawa anafanya zake usafi. Wakati na uweza amini kwamba bidada Chioma hapa kama amechukua zake maziwa pale kama ameamwaga pale penye bidada Face anafanya usafi. Bidada Face akasema unafanya nini hivyo? Akasema wewe hebu fanya usafi huko maskini mkubwa wewe. Kilichokuleta humu ndani si usafi. Sasa sio vizuri unavyofanya. Sio vizuri. Wakati moja kwa moja kama ametimba dingi. Hey kaka sema akasema jamani baba, hivi unamuona huyu maskini huyu kalungu yeye, cheki alivyomwaga maziwa yangu hapa chini, afu namwambia ananiambia sijui nini mimi. Sasa wewe Chioma, Chioma, kwani unafanya hivyo mwanangu? Mimi nakujua vizuri sana wewe. Najua wewe ndio uliyefanya hivyo. Hebu haraka haraka shika huo mfagio nipige deki hapa. Sababu kivipi nipige deki? Nikwambia shika huo mfagio piga deki hapa kuna deki zako kabla sijakuchezesha kichapo. Umesahau kipigo cha jana. Sasa wewe nipe mfagio huko nifanye usafi mpuzi huko kuna deki zako wewe, tutakutana tu. Basi moja kwa moja kwa bidada alichezeshewa kichapo siku ya jana hadi adabu ikawa imemshika bwana. Sasa ni kwamba saizi ana adabu hadi sio poa. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Face akana osha zake vyombo na alikuwa anafanya ana enjoy kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Chioma bwana. Baada babangu kunifokea ndio una fly kinoma noma. Sasa hapana bwana, kwa ajili ya ujinga wako ndio maana alikuwa amekufokea. Sasa kwanza unamjibujibu vivyo nani? Yaani babangu anakupa kiburi sana wewe, si ndio? Na mimi nitahakikisha humu ndani wewe unatoka pamoja na mamako. Mimi siwapendi hata kidogo. Siwapendi hata kidogo bwana, uweze kutoka. Lakini bidada wala alikuwa yeye yuko zake biza anafanya anaosha zake vyombo. Sasa nilikuwa bidada kama amechukua glass hapa na alikuwa anawaza aweze kumpiga Face kwenye uchogo na hiyo glass bwana, na moja kwa moja ni kwamba Face afanye aweze kupoteza maisha. Lakini mwisho wa siku akaona sasa nikabeba kesi mimi bwana. Sasa nilikuwa bidada na roho mbaya kinoma noma. Yaani mpaka ameweza kufikiria hivyo. Lakini Face yeye hakujali wala hakutaka hata mambo mengi. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada bwana. Siwezi amini kwamba alikuwa amelala zake na moja kwa moja ni kwamba ndoto zile zilikuwa zinaendelea kumsumbua hadi sio poa bwana. Ni kwamba alikuwa anapiga kelele, jamani msaada, msaada jamani. Wakati moja kwa moja ni kwamba Face akawa amesikia kelele zile. Akasema jamani, nani tena anayeomba msaada? Usichioma huyu. Lakini huyu mtu anaga shukrani, hebu tu nimwache. Lakini bidada alitaka aondoke, akaona hebu ngoja kwanza aenda akamsaidie bwana. Huenda kweli yupo kwenye hali mbaya. Basi moja kwa moja ni kwamba Face ilibidi afanye aje zake huko kwenye chumba cha bidada Chioma bwana, ili aje afanye aje amsaidie. Alikuta kweli bidada Chioma huku ni anagalagala, yani hali yake ni mbaya hadi sio poa, ni kwamba amechemka. Akamwambia Chioma, Chioma hebu amka bwana. Chioma una shida gani wewe? Chioma hebu amka bwana. Siwezi amini kwamba Chioma alikuwa anaogopa na alikuwa na hali mbaya kinoma noma. Basi moja kwa moja ilibidi Face aweze kufanya aweze kumkumbatia bidada Chioma na kuweza kufanya na kuweza kumtuliza, maana ndio nilikuwa bidada Chioma hali hii inamsumbua hadi sio poa bwana, na imekuwa ikimsumbua siku zote, inamfanya asiwe na amani hata kidogo. Lakini ndio nilikuwa bidada Face aliweka uadui pembeni, hakutaka kabisa aweze kuonesha tabia mbaya. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada Chioma alirudi kwenye hali yake ya kawaida, na hapa kama ametulia zake bwana. Sasa na uweze amini kwamba alikuwa ameshika zake hapa ice cream, na wakati huo moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba Face. Akamwambia umeniita, kuna shida gani tena? Naona saizi uko sawa. Akasema ndio saizi niko sawa bwana. Akasema ni jambo jema. Asebu njoo ukae hapa bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada Chioma baada ya kusaidiwa na Face bwana aliona ngoja asiendelee kufanya ule ubaya wake bwana. Face akana shangaa tupate leo ice cream na wewe. Akasema ndio, mbona nashangaa, hebu funua hiyo ice cream tuendelee kupata hapa. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba kana fanya ni kwamba kana anapiga zao pale ice cream, lakini ndio ni Kwamba bidada Face alikuwa anashangaa kinoma noma, ni kwamba leo mbona kama amebadilika sana Chioma, hivi kweli yuko serious kweli? Lakini ndio hivyo, uweze amini kwamba baada ya lile tukio ni kwamba Chioma aliweza kufanya, aliweza kubadilika kinoma noma. Basi bwana, uweze amini baada ya siku kadhaa tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada akawa ameweza kutimba siku ya leo wapi? Kwa kina Chioma bwana. Na wakati moja kwa moja kana anakuja nani? Anakuja hapa bidada Face bwana. Sasa alikuja moja kwa moja akasema nikuletee nini jamani cha kunywa? Akasema mpuzi, kuna deki zako una gani ya kuweza kuongea na mimi? Maskini mkubwa wewe unanuka kwanza. Wakati moja kwa moja namtukana, uweze amini kwamba kama amekuja nani? Amekuja hapa Chioma bwana. Akasema nini tena kinachoendelea hapa? Akasema si mpuzi mpuzi huyu maskini huyu. Eti sijui eti anakuja hapa sasa sijui nataka nini aweze kuniandalia. Anafikiri mimi naweza nikanywa kitu chenye amekishika yeye kwa mikono yake. Maskini mkubwa kabisa ananuka huyu. Ase bidada Chioma akawa amemsogelea akasema unasemaje wewe mpuzi? Mbona unakuwa kama huna adabu? Bidada anashangaa hivi wewe vipi wewe mbona kama umebadilika? Akasema nimekwambieje? Unasemaje wewe mpuzi wewe? Mbona kama huna adabu unamdharau hivi mwenzako? Usi kama mwenzako. Kwanza naomba uondoke. Naomba upate kuondoka. Akasema wewe hivi mbona umebadilika Chioma hivyo? Akasema nimekwambia naomba uondoke kudariki zako wewe kusanya kilicho chako na kuanzia leo mimi sio rafiki yako, ondoka hapa. Aisee uweze amini kwamba siku ya leo hii Chioma alimtetea nani? Alimtetea Face bwana. Unaambia saizi Chioma amebadilika. Hadi Face mwenyewe kana shangaa leo amenitetea Chioma. Kweli Chioma amebadilika bwana. Sina uweze amini kwamba Chioma moja kwa moja alikuja kwa nani? Alikuja kwa mwanamama hapa kumuomba msamaha bwana kwa yale yote yenye alikuwa amemfanya bwana. Alikuwa anadai kuwa yeye kuanzia saizi atakuwa ni mtoto mzuri na atakuwa anamsikiliza baba yake na moja kwa moja atampenda nani? Atampenda Face na atampenda nani? Atampenda mwanamama. Basi moja kwa moja kwa mwanamama yeye hakuwa na nia mbaya bwana. Akamwambia ni vizuri mwanangu kama umeweza kuamua hivyo na umeweza kukua, ni jambo jema kabisa bwana. Vile vile ulikuwa unafanya ilikuwa sio vizuri hata kidogo bwana. Babako alikuwa hapendi. Alikuwa anapenda siku zote wewe binti yake uweze kuwa nini, uweze kuwa na tabia nzuri. Na mimi nimekusamee mwanangu, wewe usiwe na wasiwasi na nakupokea kama binti yangu sasa. Isiweze amini kwa mwanamama akamwambia sogea nikukumbatie. Basi moja kwa moja ni kwa mwanamama kama amemkumbatia nani, kama amemkumbatia Face, na Face moja kwa moja ni kwamba aliamua kubadilika na baada ya kuona watu wanaowafanyia ubaya, lakini ndio ni kwamba yeye hawamfanyii ubaya hata kidogo bwana. Na uweze amini baada ya miaka 4 kuweza kupita tunamuona nani? Tunamuona mzee hapa akiwa na binti yake nani? Chioma bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba kuna ugeni uliweza kutimba hapa. Ni kwamba alikuwa ni ndinga fulani hivi ya kifahari bwana. Na uweze amini kwamba mtu aliweza kutimba alikuwa ni nani? Alikuwa ni mama yake Face pamoja na Face. Unaambiwa saizi mama yake Face amekuwa ni tajiri kinoma noma na anaishi zake wapi? Huko Marekani bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa ametimba zao wapi? Hapa Lagos kwa ajili ya kuja kumtembelea nani? Kumtembelea huyu mzee bwana. Aisee, uweze amini kwamba mtu si nyau bwana. Licha kuwa alikuwa ni maskini wa kutupa makachwala, lakini leo hii bwana unaambiwa mwanamama ni tajiri mmoja mkubwa sana hapa nchini bwana. Na huyu mwanamama anaishi zake wapi? Anaishi zake huko Marekani bwana. Baada ya kusaidiwa nani? Baada ya kusaidiwa na huyu mzee. Aisee, uweze amini kwa mzee alichokifanya kama amemchukua tu mwanamama hapa na moja kwa moja kana ondoka. Sasa jamani, mbona sasa mnatuacha sisi? Akasema hebu njoneni bwana. Aisee, uweze amini kwamba hii familia ilikuwa ni familia yenye furaha kinoma noma. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.